Serikali kwa kipindi hiki imesimamisha utoaji wa mikopo ili kupisha kuandaa utaratibu mzuri wa utoaji mikopo hiyo. Je, serikali haioni haja kuwa na mpango wa dharura wa kutoa mikopo wakati tunasubiri utaratibu huo mpya, kwa sababu wananchi wanahitaji sana mikopo hii hata kipindi hiki cha kilimo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali kusitisha utoaji wa mikopo hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zinawafikia walengwa, lakini pia zinatumika kwa tija na kurejeshwa ipasavyo. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa iliyopelekea kusitisha utoaji wa mikopo hii. Kwa hivyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaenda nalo hili jambo kwa kasi ili mapema iwezekanavyo utaratibu rasmi uweze kutolewa na mikopo ianze kutolewa kwa wananchi badala ya kuwa na utaratibu wa dharura ambao utakuwa hauna tija sana kwa sababu bado utakuwa na mapengo mengi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba si muda mrefu sana serikali itatoa utaratibu na mikopo ya asilimia 10 itaanza kutolewa kwa wananchi wetu. Asante.